Bado nawapenda, bado nang'ang'ana kuona venye hii harambee itakuwa, sababu hii harambee iko kwa wodi yangu na iko kwa kanisa yangu, so ni lazima nijitume. Nisipojituma nitapata aibu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So mniombee, licha ya kazi kutoka late, tumekuwa na upingamizi hapa na pale, kugwaruzana, lakini ile kitu nitaleta, mshukuru kwa sababu hiyo nitakuwa nimepata.
Amen.
Nimepata.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Niliambia Pastor Jonia akaniandikia kadi ya Babu Owino. Babu Owino alikubali, although hata kama atakuja nitampigia simu hiyo siku nikiwa hapa, atatuma pesa yake kwa muhusika yule atakuwa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Niliandikiwa kadi ya Mheshimiwa Honorable PK Salasya. Bwana asifiwe.
Amen.
Mheshimiwa PK Salasya mumuombee. Sasa huyu ndio Simba ya Western.
Mm.
Western tuko na watu wangapi? Watano. Wale wanaume wakiongea lazima dunia itetemeke.
Mm.
Number 1, PK Salasya.
Mm.
Number 2, George Natembeya.
Yeah.
Number 3, Eugene Wamalwa.
Nuru Okanga.
Number 3 ni Eugene Wamalwa. Number 4, Cleophas Malala. Number 5, Nuru Okanga. Sasa unajua mimi nimeshika front line.
Yeah.
Hakuna kupita. Hapa front line natengeneza offside, natengeneza kila kitu. Na ukipita mpira ibaki, we ubaki, mpira iende. Na we ukibaki uko na injury. Hauwezi rudi kwa kiwanja tena. Hiyo ndio kazi ya stopper, wale walicheza mpira.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe. So jana tulikuwa kule Busia. Tunataka tuweke youth pamoja. Kwa sababu huku Western imekuwa kama sitting room.
Mm.
Na hatutaki Western ikuwe sitting room. Tunataka Western ikuwe bedroom. Bedroom ni ya baba na mama. Hata mtoto akipatikana huko anapigwa. Tunaelewana nyinyi? Huku Western watu wanacheza na kura yetu. Na ndio tumeamua kutembea Western mzima. Leo hivi yenye tunaongea hivi, Mheshimiwa PK Salasya ako pale Bungoma anaongelesha watu huko.
Yes.
Jana tulizunguka Busia mzima na watu wamekubaliana na sisi, wakasema ya kwamba sasa sisi ndio viongozi, tunaweka United Waluo.
Hallelujah.
Si mnaona Wajaluo wameungana, Wakikuyu wameungana, Wakamba wameungana, wa Eldoret hapo Wakalenjin wameungana.
Sana. Mm.
Kwani sisi Waluhya nini ilituingia tusiungane?
Mm.
Nini mbaya? Na raundi hii nilisema lazima tuungane. Kura yetu tuweke kwa ballot moja.
Moja.
Watu wakina Musalia kukuja kwanza kutupanga huku kutupanga, hiyo tumesema tawe. Si tuko pamoja?
Yes.
So muombee Mheshimiwa PK Salasya, na sasa mimi pia mniombee, kwa sababu ile inakula PK Salasya imekula mimi.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mliona ile wakati wa mpira wa Harambee Star walimpiga kule Kasarani. Na mimi nilisema na ninasema hapa, ukiguza PK Salasya umeniguza sehemu nyeti. Mimi kama Nuru Okanga.
Yeah.
Si mliona PK Salasya hapa nyumbani?
Mm.
Sasa alijenga nyumba na akaleta kitanda na akaleta mattress na akaleta blanketi na akaleta piulo na akaleta kila kitu.
Alijenga.
Sasa kazi aliniachia ni Kasarani. Kasarani kubwa sana. Sasa ukiguza huyo umeniguza mimi. Bwana asifiwe. Siwezi kubali uguze PK Salasya.
Mm.
Siwezi kubali. Hiyo tutakufa pamoja. So tuombee PK Salasya na pia mimi mniombee, kwa sababu tuko na kazi ngumu. Kuunganisha Waluhya sio shida, ni kazi ngumu. Hata hapa kuna wale hawafanyii pamoja, lakini kanisa linawaweka pamoja.
Kweli.
Hata akitoka hizi salimia mtu, hiyo roho yako mbaya wacha. Hii ni kanisa, salimia kila mtu, mkubaliane, muhagiane. Wacha kuwa na chuki ya boma unaleta hapa. Ya boma ishie kwa boma.
Amen.
Ukikuja hapa tunaanza mwanzo mpya.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyu pastor anawahubiriana namna na pastor anahubiri very loud and clear. Usiposikia hii ujumbe ambayo inatolewa kwa siku ya mwisho, Mungu atakuuliza, ulimuona? Mnajua Lazaro yule maskini, wakati walikufa Lazaro na tajiri, nani aliingia mahali pazuri? Si Lazaro ndiye aliingia. Tajiri akamwambia aje, weka tu tone kwa maji uiweke. Akasema hapa kuna gap kubwa, kuna gap kubwa, siwezi fika huko.
Yes. Oh, hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe. Akasisitiza huyu tajiri akasema, Mungu si unirudishe. Akamwambia Mungu, akamwambia, maandiko inasema kule duniani kuna maaposto, kuna manabii, kuna mapasta.
Yes. Yes.
Mandugu zako, mandugu wako wasiposikia kufuata wale watumishi wanasema nini, Hapo hapo ndio watakuja.
Wasipowasikia.
Hawa ndio Mungu ameweka hapa duniani kupass message.
Amen.
Na usiposikia huyu, hata mzazi wako hautasikia. Asiyofunzwa na ulimwengu na mamake atafunzwa na nini? Tit for tat. Sheria ya Musa ilikuwa ukitoboa mwenzako sikio, ukikata hata wewe unakatwa, ukitoboa hata wewe unatobolewa. Na venye pastor amesema hapa, pastor, hiyo kitu hujadanganya. Unaona wewe venye unatusi mama mkwe kwa boma kila saa, mdomo wewe. Na after one month umeshika mimba na unazaa kijana, na huyo kijana anakuja kuoa, ataleta mwenye atakuvunja mguu. Na unajua ile wakati utapigwa watasema yeye alikuwa anatukanana mama mu. Wacha pi. Watu wanakuja tu kugawanyisha kama umeumizwa. Kwa sababu hiyo ni spirit yako. Chenye unapanda ndio chenye utavuna. Bwana asifiwe.
Amen.
Usiwe mna mdomo baba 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 baba. Wacha. Baba mkwe mheshimu, mama mkwe mheshimu. Panda baraka kwa hiyo familia.
Amen.
Usiwe laana kwa hiyo familia. Baba mkwe amekufa, watu wanakuja matanga. Ati huyo msichana ndiye amefanya mama yake akakufa. Ati huyo msichana ndiye amefanya baba amekufa. Na amekufa juu ya stress. Wewe unafikiria hiyo maneno inaenda wapi? Inaingia kwa watoto wako. Na watoto wako na hata baba, kwa sababu kijana yako anaweza olewa mahali kuna heshima. Huyo msichana asikupige. Mtoto wako msichana ndiye atatoka mahali ameolewa, akuja kutuangia hapo na aende. Juu atasema hii mdomo nilifanya shosho yangu akakufa. Ulikuwa unasumbua shosho. Bwana Yesu asifiwe. Mpunguze kwa minwa. Wakaso mna mulungu mna mpunguze kwa minwa. Erwatanga satani. Wenye munwa lutso kukambana. Nondo munwa munji pastor kasi obwari bantu bakambana. Hii madhabahu iko free. Hiyo kuja ubiri hapa hasira ishe uende kwa boma. Tuko pamoja? So hiyo ndio hali tuko nayo, tunajaribu venye hii Western County 5. Western tuko na kaunti ngapi? 5. Bungoma, Vihiga, Trans Nzoia, Busia, Kakamega. Hizo ni kaunti ngapi?
Tano.
So hizi kaunti 5 lazima tutembee tuweke watu pamoja.
Pamoja.
Tuko na uwezo na tuko na kura na safari ndio imeanza. Ukienda mahali makwako bola mbo ndumukolwe ndikwivo ndifana shina ndifana nangavo fana shina, hiyo tabia tuachane nayo. Tutembee kama Waluhya, jamii moja. Maana uongozi ni kufaidi. Namba 2, mimi kama Nuru Okanga nimesema hiyo kwa sababu jana pastor nilikuwa hapo juzi nimekuwa hapo Matungu. Najua kuna kitu moja imenishangaza na nikakasirika sana. Nimekuwa hapo Matungu kwa hospitali. Nikaenda kujisaidia.